Ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya siku hii ya wafanyakazi duniani mwaka 2024 kitaifa inasema kuwa nyongeza ya mishahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Wafanyakazi wote kwa ujumla waliopo katika taifa letu kwa pamoja wameamua kuchagua ujumbe huu kwa kuwa haya masuala mawili ambayo ni nyongeza ya mishahara na mafao bora ni miongoni mwa changamoto zinazokabili wafanyakazi ukilinganisha na uchumi wa maisha kwa ujumla ilivyo sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi mkoa wa Songwe tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kushiriki pamoja nawe katika maadhimisho haya adhimu. Kama ulivyoshuhudia, tumeandamana kwa amani. Hii inakuonyesha furaha yetu kwako na hisia zetu kwa serikali na waajiri wetu. Vile vile hii fursa imetupa hamu ya kuendelea kuelezea wazi wazi mafanikio yaliyofikiwa na serikali yetu ya awamu ya sita. Miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kuongezeka na kuendelea kwa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Songwe na nchi kwa ujumla. Kuendelea hali ya amani na utulivu hapa nchini, kitendo kinachowafanya wafanyakazi na wananchi kuendelea na kazi zao bila wasiwasi wowote. Lakini mafanikio mengine ni kutoa fursa kwa vyama vya wafanyakazi kutekeleza shughuli zao bila kuingiliwa au kubughudhiwa na mtu yoyote au chombo chochote hapa nchini. Lakini pia kupitia serikali yako imeendelea kushirikiana na vyama vya wafanyakazi katika kutatua changamoto za watumishi, ikiwemo suala la kulipa malipizo na madeni mbalimbali kwa watumishi kama vile likizo, uhamisho, masaa ya ziada, masomo, matibabu, kupandisha madaraja pamoja na posho za kujikimu na mengineyo. Lakini pia kuna mafanikio mengine yanayoletwa na serikali ni kuendelea kuongeza ajira za watumishi kwa kada mbalimbali, hali ambayo inapelekea ongezeko la rasilimali watu na utekelezaji majukumu kuongezeka. Sambamba na hilo, pia kumekuwa kuna ongezeko la uwajibikaji kwa watumishi wa umma kwa kufanya kazi na kutoa matokeo chanya. Lakini pia kupitia serikali yako Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna uwepo wa usawa katika utoaji wa ajira kwa jinsia zote, yaani me na ke. Lakini pia baadhi ya waajiri wa serikali wameweza kutambua utendaji kazi wa watumishi, hali iliyopelekea kuwazawadia wafanyakazi hodari siku ya leo, ambao Mheshimiwa mgeni rasmi utagawa vyeti kwa watumishi hawa pamoja na zawadi ambazo wamepewa na waajiri hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo ambayo tumeyapata katika serikali, lakini pia kuna changamoto ambazo zina wakabili watumishi wa mkoa huu. Changamoto hizo zipo ambazo zimeweza kuathiri utendaji kazi wa wafanyakazi hao kama ifuatavyo. Changamoto ya kwanza ni swala la kikokotoo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikokotoo kipya kimekuwa sio rafiki kwa wafanyakazi na hivyo kiendelee kuboreshwa, kwani hakina afya kwa wastaafu ukilinganisha na hali halisi ya maisha na mabadiliko ya kiuchumi kwa sasa. Pamoja na maboresho hayo yaguse mafao ya mkupuo ambapo kwa sasa ni 33% yaongezeke walau kufikia 50%. Kuwepo kwa maboresho hayo yatawatia moyo na hali watumishi walioko kazini ambao ndio wastaafu wajao. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inapigiwa kelele karibia taifa Tanzania na nchi nzima. Lakini pia kuna changamoto ambayo pia inawakabili watendaji wetu katika mkoa huu, swala zima la mishahara kwamba haikidhi gharama za maisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki ni kilio cha nchi nzima kwamba bado mishahara yetu haitoshelezi mahitaji kadri ya kupanda kwa gharama za maisha. Hata hivyo, ikumbukwe kuwa malalamiko ya wafanyakazi juu ya mishahara yana madhara makubwa kwa serikali katika utendaji kazi, Kwani watumishi hawatoi huduma ipasavyo kadri ya mikataba yao ya kazi na hivyo kushusha ufanisi na tija katika sehemu zao za kazi. Japo